Madai kwamba Urusi ndiyo ilisababisha mzozo wa chakula. Akizungumza mbele ya wanadiplomasia wa mataifa ya Muungano wa Kiarabu nchini Misri, Lavrov alisema kuwa mataifa ya Magharibi yanajaribu kuficha ukweli kuhusu athari za vikwazo kwa usalama wa chakula duniani. Lavrov aliyeshutumu mataifa ya Magharibi kwa kujaribu kuyatawala mataifa mengine. Lavrov alisema kwamba kuna sababu ya uchokozi wa mataifa ya Magharibi dhidi ya Urusi. Suala siyo Ukraine, suala ni hali ya baadaye ya dunia. Wanasema kwamba kila mmoja anapaswa kuunga mkono sheria. Hata hivyo, sheria hizo zimeandikwa kwa kuzingatia maslahi fulani ya nchi za Magharibi. Maafisa wa Urusi walisema kuwa wanashuku kwa msimamo usioegamia upande wowote ulionyeshwa na nchi za Afrika katika vita vya Ukraine. Ili kupata uungwaji mkono rasmi, Lavrov anatarajiwa kufanya ziara katika mataifa ya Ethiopia, Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya Misri. Misri ni nchi ya kwanza duniani kwa uagizaji wa nafaka na mwaka jana ilinunua asilimia 80 ya nafaka zake kutoka Urusi na Ukraine. Uvamizi wa Urusi katika Ukraine ulipoanza mwezi Februari ya tarehe 24 ulivuruga usafirishaji wa meli wa nafaka na kusababisha mfumuko wa bei na kusababisha mzozo wa kiuchumi kwa Misri. Katika kukabiliana na athari za vita, Misri imejipata njia panda baina ya kuendelea kushikilia msimamo wake wa muda mrefu na Urusi na marafiki zake wa karibu, mataifa yenye nguvu ya Magharibi ambayo yameiwekea vikwazo na wanataka kuitenga serikali ya Moscow. Balozi za Magharibi zilikuwa zimetaka kushawishi Misri na muungano wa nchi za Kiarabu kabla ya ziara ya Lavrov ambayo ilijumuisha mazungumzo na Rais Abdel Fattah al-Sisi na wawakilishi wa nchi za Kiarabu. Tunawahakikishia tena haja yetu ya ushawishi na wauzaji wa nafaka wa Urusi kutekeleza ahadi zao, Lavrov alisema katika mkutano wa waandishi wa habari na mwenyeji wake wa Misri Sameh Shoukry. Alipozungumza na Muungano wa Afrika AU mwezi Juni mwaka huu, wakuu wanne pekee wa nchi kutoka barani Afrika ndio waliojiunga na mkutano huo mtandaoni, huku wengine wakiwakilishwa na wadogo wao au maafisa wa serikali. Katika juhudi za kujaribu kubadili mitazamo ya Afrika kuhusu uvamizi wa Rais wa Urusi Vladimir Putin, Bwana Zelensky hawezi kutumia nguvu za kisiasa au kiusalama ikilinganishwa na za Moscow. Ukraine haina nguvu ya jeshi duniani na si mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kama Urusi. Kutokana na hili, viongozi wengi wa Kiafrika wamehitimisha kuwa hawawezi kuiga mabadiliko ya moja kwa moja kati ya nchi za Magharibi na Moscow. Mapema mwezi huu, Rais wa Senegal Macky Sall, mkuu wa sasa wa AU, alisafiri kwa ndege hadi kituo cha mapumziko cha Bahari Nyeusi huko Sochi nchini Urusi kujadiliana na Bwana Putin jinsi ya kuondoa vikwazo vinavyozuia uuzaji wa chakula unaohitajika sana kutoka Urusi na Ukraine. Mwezi huo huo wa Juni, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alimpigia simu Bwana Putin kujadili jinsi bidhaa za kilimo na mbolea kutoka Urusi zinaweza kusafirishwa Afrika. Mazungumzo yao yalizaa matunda kidogo, ijapokuwa hayakuwa na mafanikio madhubuti. Zaidi ya hayo, mikataba rasmi ya usalama na kijeshi ya Urusi barani Afrika inaimarishwa licha ya mahitaji ya vita vya Ukraine. Kwa mfano, Cameroon imekuwa shabaha ya hivi punde ya uvamizi huu. Waziri wa ulinzi wa Cameroon Joseph Beti Assomo alikuwa mjini Moscow mwezi uliopita kuungana na mwenzake wa Urusi Sergei Shoigu kutia saini makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi wa miaka 5. Makubaliano hayo yanajumuisha intelijensia, mafunzo na utaalamu wa kushiriki katika kukabiliana na ugaidi na uharamia wa baharini. Mazoezi ya pamoja yanapangwa. Hati hiyo haihitaji chochote kuhusu usafirishaji wa silaha, lakini inadokeza kuwa njia za ziada za ushirikiano bado zinaweza kukubaliwa. Mpango wa mwaka 2015 ulikuwa tayari umetoa msaada wa Urusi wa silaha na vifaa vya anga muhimu kwa mapambano dhidi ya wanajihad katika eneo la Fari kaskazini mwa Cameroon. Na kwa upande mwingine, waziri wa miundombinu wa Ukraine amesema wanatarajia sehemu ya kwanza ya nafaka kuanza kusafirishwa kutoka kwenye bandari za Ukraine wiki hii, licha ya mashambulizi yaliyofanyika na Urusi dhidi ya bandari ya Ukraine, Odessa iliyopo Bahari Nyeusi. Waziri huyo Oleksandr Kubrakov, ambaye aliongoza ujumbe wa Ukraine kwenye mazungumzo ya nafaka nchini Uturuki, amesema wanajiandaa kwa ajili ya kila kitu kuanza wiki hii. Urusi na Ukraine zilisaini makubaliano kuhusu usafirishaji wa nafaka mjini Istanbul siku ya Ijumaa, ambayo yalidhaminiwa na Uturuki na Umoja wa Mataifa. Mataifa yote mawili ni wasafirishaji wakuu wa mazao ya kilimo, lakini uvamizi wa Urusi umevuruga vikali mauzo ya ngano ya Ukraine, wakati ambapo mapigano yameharibu mavuno na kupelekea bandari kuzingirwa na kuzungushwa na mabomu ya ardhini. Naam, huo ndo mkusanyiko wa matukio yaliyojiri juu ya vita vinavyoendelea baina ya taifa la Urusi na taifa la Ukraine, huku Urusi ikionekana kupeleka ushawishi wake zaidi katika mataifa ya Afrika, huku baadhi ya nchi za Afrika zikisimama kutokuunga mkono upande wowote kati ya taifa la Urusi na taifa la Ukraine. Tafadhali tupe mtazamo wako juu ya taarifa hii. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi na matukio mbalimbali, endelea kubaki nasi na kutufuatilia ili upate kuhabarika kila wakati. Asante.